Kadusko, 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 Kadusko.
Anton.
Bwana afande.
Eh.
Unajua juzi nilikuwa napiga patrol.
Mhm.
Kidogo kidogo hivi nimepatana na msichana bana.
Mm.
Anavuta bangi.
Pande gani hizo?
Hii pande ya Kariobangi.
Ah.
Kidogo kidogo hivi nimetoa pingu naenda kumweka.
Uh-huh.
Pana aliachilia hewa.
Alipumua.
Alipumua.
Lakini sasa ilinukia.
Bwana liluka kama tear gas.
Afande pole haki mkubwa.
Unaambia nani pole?
Mkubwa, mambo tunaweza ongea.
Ingia huko ndani. Nakaa kutaka pole zako.
Afande haki bana mkubwa.
Ingia, unajifanya unajua mbio wewe. Ha? Unaambia nani pole?
Wewe.
Pole.
Wewe unaambia nani pole?
Pole.
Tunakaa kutaka pole?
Hapana afande, ni makosa ilitendeka haki.
Wewe. Wewe, makosa gani?
Ni makosa ilitendeka.
Nyamaza.
Otieno Mugo.
Yes.
Ala. Hii ni ile kinyangarika.
Nimekamata yeye finally.
Kijana, ulikuwa unadhani hatuwezi kushika, si ndio? Hebu kwanza zungusha hii hapa, nisalimie. Zunguka hivi.
Afande nimesalimika jambo.
Ala.
Wewe, afande akikuongelesha unafanya haraka sawa?
Aya, afande ona afande mkubwa sana nikuongea nini kusema
Enda huko. Ingia.
Tuna.
Songa. Hapa. Mtoko.
Ah, kijana unataka kuzoea sana, si ndio? We, hii kinyangarika tunaenda kuitafuta alafu inatoroka.
Inatoroka.
Aya, hapana afande, hiyo siku si ati nilitoroka.
Ulikuwa unajifanya uko na mguu mrefu, si ndio?
Pia kuna kutoroka nilitoroka. Hiyo siku ni penye nilikuwa nimeenda kwa duka kununua chai niwapikie maziwa.
Mm. Ah. Ulienda kununua chai, utupikie maziwa.
Nilikuwa nimeenda
Hii gani?
pole, yani I mean nilikuwa nimeenda kwa duka kununua maziwa niwapikie chai.
Mdomo toa viatu moja.
Natoa kiatu ya mguu gani right ama
Wewe kijana, acha kuuliza maswali, unasikia? Nimesema toa viatu moja. Noko. Unataka niharibu hiyo sura yako?
hapana mkuu haina haja.
Notoma. Wewe kijana, hebu harakisha.
Ai, afande natoa.
Unadhani tuko na masaa zako hapa?
Hapana afande.
Harakisha.
Nishatoa afande, ndio hii.
No.
Ndio hii kiatu.
We, hebu toa hii kiatu hapa.
Ama nataka nikuweka kwa mfuko.
Wewe kijana, jina lako?
Kwa majina naitwa Kiatu. Oh, pole, I mean Kadusko.
Wewe wacha ujinga.
Pole ni venye mnanichanganisha mkubwa, pole.
Sema jina.
Kijana. Unaitwa nani kijana?
Naitwa Kadusko.
Kijana uko na jina moja kama kufuli.
Afande unashinda ukinipiga pia wewe. Hata mimi niko na haki.
Ala.
Daima mimi ni Mkenya mwananchi mzalendo.
Ala.
Hai,
Wewe.
Ehe.
mnanitreat aje hivyo?
Wewe.
Daniel Kimathi.
Sema jina.
Kijana unaitwa nani?
Kijana.
Kakadusko.
Uko na jina moja kaka kufuli.
Wambua.
Nuko. Kopro Mungu. Huyu unaona mimi ndo nizadili na acha nimweke na wenzake.
Peleka yeye huko.
Hapa afande, mambo tunaweza ongea.
Mnaongea nini?
Tunaweza kujadiliana.
Peleka huko ndani.
Wewe kijana, hebu tembea. Hiyo mdomo tamu peleka huko.
Afande, tunaweza ongea maneno.
Acha hiyo mdomo hapo, unasikia? Huku nitakupiga.
Yaani mimi kani vita basi nipige, lakini siogopi.
Ingia huko. Noko. Unaongea?
Sita give up. Daima mimi ni Mkenya.
Wewe ingia huko.
Kama Kenyatta alipigwa na bado ako uhai. Mimi ni Mkenya.
Wewe ingia huko nyang'au.
Afande, ona afande haki, ona mkubwa haki pole, ona afande, tunaweza ongea maneno haki.
Ongea.
Mkubwa, tunaweza ongea maneno.
Wewe kijana, hebu jua unaongelesha nani?
Hapana, pole mkubwa, tunaweza ongea maneno.
Usiniongeleshe unafikiria. Acha kuongea na mimi.
Ona mkubwa, tafadhali please.
Nyinyi mko mnajifanya wajanja, mnatuma watu wavunje mwalimu mkono.
Hapana. Mkubwa pole haki.
Leta nikutolee pingo.
Mkubwa, hii mambo tunaweza ongea tafadhali.
Wewe ndakupiga, acha kuongea na mimi, unasikia? Mimi si mwalimu wako. Nyang'au.
Mkubwa, usisiko hivi.
Wewe unaona mimi rangi gani? Mimi ni mweusi. Ndakupiga ungue nyang'au. Sikia tena ukiongea.
Ona afande, afande tafadhali please, ndakupatia dakika zako.
Kijana, acha kuniongelesha. Unaongelesha nani?
Ona tafadhali, ona mkubwa.
Ingia hapa.
Mkubwa, ona tafadhali, mkubwa tafadhali please, haki.
Ingia huko. Wewe ndakupiga wewe, mimi si wewe, unasikia?
Pole, pole afande haki.
Bana wacha kunisumbua, unasikia?
Ai!
Ndakupiga wewe nyang'au.
Pole, pole afande. Pole afande.
Mimi wewe. Wewe nyang'au. Lakini unadhani nilienda kiganjo kucheza boli? Ama unadhani nilikuwa kiganjo napika chapati? Na nikitoka hapa nijaribu kusikia kelele yote hapa, mnasikia? Mnasikia? Nyang'au.
Afande. Afande, si mambo tunaweza mkubwa. Afande. Afande ni anakaaji pia yeye. Yaani Kalembe pia uliletwa huku.
Si ndio?
Hii ni ufala, hii ni ujinga, la, hii ni ujinga. But sikuwe na wasiwasi Kalembe. Hiyo opportunity tunaweza itumia to trend.
Aje sasa wewe, aje.
Eh? So unajua ile story ya Paulo na Sila.
Ile ya Biblia.
Si unakumbuka Biblia inasemanga wakiwa jela waliomba mpaka milango za gereza zikafunguka. Si ndio? Pesa tunaweza kufanya the same thing. Si walikuwa wawili wakaombea ndani, si ndio? Na si pia si tuko ndani ya jela. Tunaweza omba hizi milango zifunguke.
Kadusko. Uko hizi milango zinafunguka.
Ai, Kalembe, si ni kuomba tu, pia waliomba. Ni kukuwa tu na imani na kuomba. Si big deal.
Sawa basi.
Na nakwambia zikifunguka Kalembe, unajua watu watakuwa naimbaje? Watu watakuwa naimba Kadusko na Kalembe waliomba, Kadusko na Kalembe waliomba, milango ya gereza yote ikafunguka, milango ya gereza yote ikafunguka.
We. Yaani hujamaliza hata dakika 10 hapo unashaanza kupiga kelele.
Afande, unataka nipige nini?
Ni mimi nauliza swali?
Kwani naongea pole mkubwa, ni mdomo imebonyoka.
Acha nikuje.
Mdomo imeponyoka afande, pole. Ona afande usiku mkubwa. Ni mdomo imeponyoka, imebonyoka.
Nora. Nora. Tusaidie kitabu yako nikope assignment.
Pia mimi sijafanya.
Wewe unakuanga tu duanzi kama mimi.
We Mato wewe tusizoeane.
Wewe, Steve. So, wewe nakujua. Bianca, tusaidie kitabu yako nikope assignment.
Guys, sijamaliza.
Nani leo anataka akuje hapa akuwe deskmate wangu kwa sababu inaonekana Stephen amentoloka.
Ah, Wamaidha. Mimi naweza kuja tu kukaa hapo kama utanisaidia kitabu yako nikope assignment.
Mimi afadhali niite kuku ikae hapa inikanyakanye na initagiage kuliko nikae na kimtu kaa wewe.
Mbona unifanyie hivi? Si wewe nauliza, mbona unifanyie hivi? I trusted you. Kumbe all along your plan was nikupeleke penye Kadusko hapo ndio ashikwe.
Anita, sikupenda kwangu.
Sikupenda kwako ni kupenda kwa nani? Naongea na wewe, sikupenda kwako ni kupenda kwa nani?
I was just doing my job as a prefect.
I was just doing my job as a prefect. So, kusanya vitabu ukipelekea walimu, kubetray your classmates, na kuandika noisemaker, is that what you call your job? Nyamazeni, nimesema mnyamaze, mnachekeshwa na nini? Sikia. Kitu ulifanya jana sitawahi sahau. Na ukijua sijamalizana na wewe.
Makosa tena makosa makubwa. Juu tuko jina la Anita limekosana na Sophie.
Wewe Mato wewe, si kila mahali unaleta jokes.
Lakini kama kumeharibika basi kumeharibika. Ai, kumeharibika. Wacha nikasome. Ai, nilipia mamangu school fees.
Kopro Mugo. Hii mama ilikuwa hapa chini inauzia watoto changa. Actually nimepata imeka last bond inauza changa.
Mtoto mdogo.
Mtoto mdogo. Unajua nilipiga mama mbele ya watoto hadi karibu nihurumie watoto.
Mimi nashangaa mtoto anakubali aje kufanya kazi kama hiyo.
Hey,
Habari zenu?
Mzuri sana mama.
Nzuri sana mama.
I'm here to see my baba.
Kababa.
Kababa ni nani?
My son, of course. Nimeambiwa kwa huku.
We si ndio ule mama tulikuja kwako usiku kushika kijana wako alafu huyo kijana akatoroka?
Yeah, it's me.
Yeah.
Yaani madam, kinyangarika inaweza tuma vijana iende ivunje mguu ya mwalimu ndio unaita kababa?
Ati.
Afande. That's my son you're talking about. Asikia? Ako wapi?
Sorry madam.
Pole.
Kuja basi hivi nikuonyeshe mahali kababa wako wako.
Ndio ukamuone.
Ingia hivyo. Ako cell number.
Mam! Mam! Mam!
My son.
Mam!
Umepinduka.
Mungu. Sikudanganyi, mama anaharibu kijana wake.
Yule na mwaribu.
Katoto kakubwa hivyo unaita kababa.
Kijana mzee.
Na unajua kijana atakuja kuwa huyu mama.
Mhalifu huyu.
Kababa.
Kuna mahali unasikia uchungu? Kuta wapi?
Kuna polisi alinipiga mam.
Kababa kisori.
Huku na kwamba wanani mistreat.
Oh my God.
Alafu nimekulwa na makunguni, nimekulwa na chawa huku ndani ya hii cell mam. Hata kuna simba tumeulia huku ndani.
Akipole my son. Eh? Hii place, hii environment si poa kwako hata kidogo.
Environment sipo hata kidogo na mimi mam. Alafu nikuulize umenikuja na yogurt?
Wachana maneno ya yogurt kwanza. Nimesikia mlivunja mwalimu mguu. Kadusko. Why? Kababa. How do you do that?
Come in.
I was informed that you wanted to see me.
Oh, Sophie. How are you?
I'm fine.
I really wanted to see you. Kusema asante sana. Hmm? Ulitusaidia tukampata Kadusko akakuwa arrested. That was so kind of you. Thank you so much. Alafu kuna kitu kingine nilikuwa nataka kukuambia that from today henceforth you will no longer be a school prefect. Kwa sababu ulishirikiana na Kadusko kuharibia Ticha Njoroge na Ticha Teresa jina. Umesikia?
Whatever I told you yesterday was the truth.
And still you are lying to me. Wekelea hiyo tai hapa. Wekelea tai hapa.
But I did what you told me to do.
Eish. Na unazidi kunidanganya. Wekelea tai hapa haraka. Haraka. Now go back to class. Go back to class. Out.
Chenye umeniambia ni ukweli?
Mam, ni ukweli, siwezi kudanganya.
Kababa, are you sure?
Mam, niko sure, siwezi kudanganya mam. Najua unachukia kudanganywa. Kutumana nao tulitumana, lakini mtu mwenye tulituma, imagine alipata kama tia shavamiwa.
So hii story yote ni huyo Mr. Njoroge na Madam Teresa ndio wako responsible.
Yeye ndio ako responsible mam. Si ni kuwekelewa tunaekelewa.
Then hakuna kesi hapa.
Hakuna kesi.
So, okay, what I do, I will get you the best lawyers in this country. Sawa sawa. Kwa sababu I will not allow my son aendelee kukaa hii place inakaa hivi.
Yes ma'am.
No, no.
Yes ma'am. Alafu mam nikuambie, ukitafuta lawyer, usitafute Mutuse. Mutuse nakwambia tafanya hii kesi tushindwe, please.
Kababa wachanga jokes.
Asi tu mam, niko serious. Usitafute Mutuse.
Okay, anyway. Na Mutula?
Mtula, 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 kama atakuja na Mtula kwa koti sawa. But Mtula ako sawa.
It will work.
Mtula ako sawa.
Sawa sawa. So okay, what I'll do, Acha nirudi huko nje. I go nilipe bill yako, then we go home because this place doesn't suit you.
Mama, mimi si deserve kwa place kama hii. Nakwambia jela inanuka jasho.
Ni mbaya.
Mama, unajua mimi at least unajua jela ingekuwa na kaswimo, ikuwe na vitanda, at least ingekuwa jela poa representable. Lakini sasa hii ni jela aina gani wananileta? Hii ni jela ya ufala.
Ni vile wakujui.
Mimi ni mtu wa kupelekwa jela 5 star. Ama niaje mama?
Yeah.
Alafu mama nikuulize, if unataka kunilipia bei, so lipia pia urafiki yangu waki.
Kwani
Sisi pia ni marafiki wake.
Mama, imagine mama yake hamtaki. Imagine mama yake alikuja kumtembelea huko akamtusi. Mama yake akasema ati afadhali angezaa avocado kuliko kuzaa mtu kaa huyu.
Oh, yake, I'm so sorry my son.
Inauma.
Kama bill yako si pesa mingi, I'll pay it.
Sasa mama, sasa mama.
As long as you are my son's friend, you are my son too. Sawa? Okay?
Usimshike sana, usimshike sana. Nishike pia mimi.
Yeah. It's okay. So let me go pay the bill and then I come.
Sasa mama.
Twende home. Si ndio?
Okay.
Yes, my son.
Love you.
Love you.
Mwa, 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 mwa. Wewe usichukue hiyo ni pesa yangu.
Yeah.
Madam sikutwerani jo.
Eh? Hamna rangi?
Madam, pia si tulipie bill tutoke huku jamani. Sikuwe hivyo.
So mmesikia mimi nafanya kwa World Bank, si ndio?
Anti Mado.
Unataka tu pesa wewe.
Pigana watu wenu watoe. Afande.
Chunga hiyo bag basi.
Madam chorea hizo.
Chunga hiyo bag, tutapatana hapo nje.
Woza bro, siwaambie mkono wako torani jo.
Ati?
Ambia mkoro wako tutoke huku ndani.
Yaani mamangu naita mokoro wewe punda hii. Wewe mamangu si mokoro, nasikia mamangu ni kademu.
Haya msuko wako basi.
Mso acha kuita mamangu msupa, uko na ufala wewe kuja ongelelea hapa.
Piga kihetu wewe.
Kuja unipigia hapa.
Kadusko.
Muangalie na uko uchi huko.
Kadusko. Lazima mamako ala yako na roho safi wala.
Acha nikuambie Kalembe, mamangu anakuanga na roho ingine safi. Alafu unajua ananipendanga because I'm his only son. So lazima ni treat kama yai. Unaelewa?
Eh.
Lazima ni treat kama yai. Ndio kitu mbaya isini happen. Furthermore, si unajua kwetu nakuanga the only son. So lazima anipende.
Mimi na kwa mamangu ananichukia wala.
Ai, mamako naona anakuchukia, lakini unajua na otherwise. Sasa kwenyu mko wengi watoto 16. Sasa unaona hapo lazima anashare love hapo, so ndio maana anakuchukia hivi.
Yaani mzee ndiye alifanya blanda.
Ai, mzee ni mzee wako na alijituma. Mzee wako?
Eh?
Alijituma brother, nasikia kuna mtoto South Sudan.
South Sudan.
Hata mimi naona ni kama mimi ni mtoto wa babako.
So nataka kusema tuko 19.
Lakini mi naona garden kama kuna kitu inaendeleaga kwa hii kantini. Eh? Unaona venye imeicha vitu. Nikuulize, unaweza kuwa hadi na 10 hapo niende nunue gumu?
Ah, ni siku gani utaomba utakuwa mara yako ya mwisho kuomba pesa? Sasa I gave you 20 bob earlier.
Ah, hiyo yenye ulinipatia tu asubuhi na nikamaliza.
Na mbona unapenda kufikiria chakula?
Ah, wewe na wewe ni nini?
Come on. Ridhika.
Goja.
What?
Anita. Si yule ako pale ni Sophie?
We, sitaki kusikiza stori za huyo msichana.
Hapana Anita, eh? Najua Sophie amekukosea. Lakini ni kama kuna kitu inamsumbua. Hebu muangalie.
Ni shida zake hizo.
Let us just go and check up on her. Ni kama ako na stress.
Hapana, mimi siendi huko.
Hapana, Anita, tuende.
No, no.
Tuende tu, Please. Please, please. Nimekuomba.
Sitaki kwenda mimi.
Please, tuende. Sophie? Sophie, nini ni baya? Eh? Sophie? Nini ni baya? Just talk to us. Eh? Just share it with us. We are here to help you.
Anita. Anita. I'm really sorry about what I did. Ni venye when I went to the principal office nikamwambia Madam Teresa na Mr. Njoroge ndio wako involved. Aliniambia that I was lying. Then akaniambia nimuoneshe mahali Kadusko ako. Nikamwambia sijui. Akaniambia nisipomuonyesha they have to take my position of being a prefect. I didn't have a choice.
I had to betray you.
Why are you so selfish? All you care is all about yourself and that stupid position. Kama unajali marafiki zako, you could have stick to what you told us earlier that you don't know where Kadusko is. But instead, you decided to use me.
Anita, I'm sorry and I regret about what I did because hata after kusaidia Charles kupata Kadusko, Mrs. Ogola aliniita kwa ofisi yake akaniambia that I can't continue serving as a prefect.
Guy, kwani Utisha naye anakaaga aje? Yaani after umemsaidia hivyo vyote, bado alikutoa prefect. Chidwe.
You see all this? This is nonsense.
No, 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 Anita, Anita, Anita.
Oye, kamam. Usijali. Nitaongea na Anita na najua atakusamehea. In the meantime, let me declare the peace of God upon your life. Na niitania Anita biguni. Oshegegererere paparararara.
Kababa, as we had agreed, this is Mr. Mutula. He's one of the best lawyers in our country. So, Mr. Mutula, this is my son, my one and only son, Kadusko. And over there is his friend, Kalembe. They are the ones I was telling you about who are accused of a crime they did not commit.
Okay. Good afternoon, gentlemen.
Good afternoon, gentle girl. Oh, sorry, gentleman.
My name is Mr. Mutula, as you have heard, and I will be representing you in the court of law.
Just let me open. Because you still have to discuss some stuff with the lawyer.
Sawa sawa. Sasa ina shida, tunaweza tu jua.
Sindio? Yeah.
So Bwana Mutula, I hope you're going to represent us well in court.
Usiwe na wasiwasi. Hapo nimejua.
Haki usituangushe haki.
Nitafanya ninavyoweza, msiwe na wasiwasi.
Sawa sawa basi, ukiturepresent vizuri na kupatia namba ya mamangu. I swear. Ama kipara zimeonyesha tumepita hiyo kesi.
Kabisa.
Kipara inaonyesha kesi tumepita.
Yaani Mama Kadusko, si tunapeleka watoto police station wafunzwe adabu, alafu wewe unaenda unalipia bail. Eh?
Mr. Mutiso, that is my son unaongelea. Unasikia? My only son. Plus he has done nothing wrong.
Hivyo ndio ati hivyo ndio alikwambia Mr. Njoroge, unasikia? Hivyo ndio alikwambia?
Nasikia kitu anasema.
Eh? Wacha nikwambie. Your son is guilty and I am going to make sure he ends up in prison.
I wish ungekuwa judge, ungenishtua.
Tupatane kotini. Tupatane kotini.
Twende.
Shikamoo, mom. Mom, shikamoo.
Hizi ni saa ngapi unaingia kwa nyumba?
Nilipitia police station kumwona Kalembe.
Alafu vile ulimuona ulisaidikaje?
Mom, si Kalembe ni bradhangu.
Ndio ni brother yako, lakini huo mtoto mimi amenichokesha. Eh? Hata ninaomba kufia police station atuondokee.
Ma, usiongee hivyo. By the way, niko na good news.
Gani hizo?
Nilienda police station nikamkosa Kalembe.
Woi, Huyu ashatoroka.
Hapana, ma'am.
Na alienda wapi?
Okay, venye nilifika police station, polisi akaniambia Mama Kadusko amewa bail out. Ma'am?
Yaani mimi niache huyo mtoto akae police station ndio apate adabu. Lakini hiyo kimama kinaona kikam bail out ndio aendelee ku misbehave na mtoto wake, sijui anaitwa nani, anaitwa Kadusko. Nakwambia hiyo kimama kitaniona.
Hapana, ma'am.
Akinijui kinanisikianga tu.
Ma'am.
Mimi sitakubali mtu aniharibie mtoto wangu na mtoto wake mjinga. Sasa nimkute huko.
Ma'am. Ma'am. Sikia, ma'am.